Nawasalimu tena katika jina la Bwana Yesu, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa vipindi vyetu hivi vinavyotoka katika meza ya utafiti. Tunaendelea na masomo yetu yanayohusu mada tata ya Utatu wa Mungu mmoja, Mungu wa Biblia. Leo ni somo la sita na kichwa cha somo la leo kinaitwa utendaji wa kijopo wa watu watatu katika Mungu mmoja wa Biblia. Watu hawa watatu wanaofanya Mungu mmoja wametajwa mahali pengi katika Biblia wakiwa pamoja au wakitenda kazi kwa umoja. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 imeandikwa, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Wakasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakiwa na maana ya kwamba wao si mtu mmoja bali ni wengi, na kwa sura yetu. Andiko la pili tunaona katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa nne. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ikiwa tunaambiwa hapa ya kwamba huyu neno ambaye na mwenyewe alikuwa Mungu, vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika, inaonyesha ya kwamba ni mmoja wao, alikuwa ni mmoja wao pale Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa maana ilionekana ya kwamba wako wengi, lakini mwingine au wengine walikuwa hawakutajwa. Lakini hapa tunaona mwingine anayetajwa ya kwamba alishiriki katika uumbaji, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Andiko la tatu ni Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Imeandikwa, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Angalia pale anaposema ya kwamba basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, ina maana ya kwamba hao wanaosema si mmoja peke yake, wako zaidi ya mtu mmoja. Anasema amekuwa kama mmoja wetu. Angalikuwa mmoja, angelisema amekuwa kama mimi, amekuwa kama mwenzangu. Lakini sasa anasema amekuwa kama mmoja wetu, kwa maana ya kwamba walikuwa ni zaidi ya mtu mmoja. Andiko lingine la nne ni Mwanzo sura ya 11 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Imeandikwa, Bwana akashuka ili aone ule mji, aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao. Sorry. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Angalia anavyosema, haya na tushuke huko, kwa maana ya kwamba hakuwa mtu mmoja, ni wengi, kwa maana ya kwamba ni zaidi ya mtu mmoja. Tuwachafulie usemi. Lugha inaonyesha wingi wa watu katika kazi ambayo walikuwa wanaifanya wakipatana. Andiko la tano Ni Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Imeandikwa, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Hapa inaonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu ana mahali ambapo anasikia mtu mwingine au watu wengine wakinena maneno ambayo yeye sasa atakwenda akawaambie watu ambao Yesu anawaahidi ya kwamba hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Ina maana ya kwamba atanena kwa shauri la mtu mwingine au la watu wengine, lakini atakayoyasikia atayanena. Atakayoyasikia kutoka wapi? Bila shaka ni yale atakayoyasikia kutoka kwa hao wenzake walio katika umoja wao wakiyanena. Hii yote inaongeza kuonyesha jinsi ambavyo Mungu ni zaidi ya mtu mmoja. Andiko la sita ni Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Imeandikwa, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Tulisema kule mwanzoni ya kwamba hakuna mahali popote ambapo Biblia imesema waziwazi ya kwamba sisi, au Mungu akisema waziwazi ya kwamba sisi tuko watatu, lakini hapa angalau imekaribia kuonyesha, maana Yohana anasema ya kwamba wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Yuko karibu sana na kusema waziwazi ya kwamba Mungu ni watu watatu. Mungu mmoja anatengenezwa katika umoja wa Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na wala si mtu mmoja peke yake. Maneno haya ndiyo ambayo yanaonyesha ya kwamba Mungu katika utendaji wake hakuwa mtu mmoja, bali walikuwa watu watatu. Na watu watatu hawa karibu kila mahali wanaotajwa, wa pili ni Mwana na watatu ni Roho Mtakatifu. Hakuna malaika wala kiumbe kingine chochote ambacho kimetajwa katika uwingi huu. Ndio maana hawa waliotunga fundisho hili la utatu wa Mungu mmoja wameamua kulitunga fundisho bila kujali ya kwamba kuna maneno yanayosema ya kwamba Mungu ni mmoja. Ndipo wakaamini ya kwamba huyu Mungu mmoja yuko katika nafsi tatu ambazo kila mmoja ni Mungu, na maana yake hasa ni kwamba yuko katika watu watatu ambao kila mmoja wao ni Mungu, yaani Mungu Baba, yaani Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu. Fumbo au siri, kwa nini watu hawa wamekuwa Mungu mmoja ikiwa kila mmoja wao ni Mungu? Na hilo ndilo ambalo tunaendelea kulishughulikia ili tukapate hitimisho la maana yake ni nini. Fumbo likafumbuliwe, na Mungu akituwezesha tutaweza kulifungua. Tuendelee kusubiri na kufuatilia mafundisho haya. Mungu awabariki. Napenda kuwashukuru wasikilizaji wapendwa na watazamaji wa video hizi tangu tulipoanza mpaka sasa tunavyoendelea, kwa sababu ya kushiriki kwenu. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuomba msaada wa hali na mali kwa ajili ya kuwezesha kuendelea kutoa huduma hii kwa habari ya gharama za kurekodi na kurusha katika mitandao kadri Mungu atakavyotuwezesha. Na pia masomo haya yanamhitaji sana Mungu. Ninaomba sana maombi yako ndugu mpendwa, ambaye unapenda kuendelea kupata huduma hii, ili Mungu anisaidie. Kama nilivyosema katika masomo yaliyotangulia ya kwamba mambo ya Mungu hakuna anayeweza kuyaelewa wala kuyaeleza pasipo msaada wa Mungu.
Hasa Roho Mtakatifu kama ilivyoandikwa, Roho wa Mungu ndiye anayeweza kufumbua hata mafumbo ya Mungu. Na kwa sababu tunashughulikia mada tata yenye ugumu mkubwa sana, akili za kibinadamu haziwezi, wala akili zangu mwenyewe hazitaweza kabisa kabisa kuyafumbua mafumbo haya yaliyo makubwa na magumu, isipokuwa Roho wa Mungu peke yake. Kwa hiyo maombi yako ndiyo yatakayomfanya Roho wa Mungu anisaidie, kwa sababu ya kuona uhitaji wako na wa wengine wa kufahamu kweli zinazohusiana na mada hii, kwa sababu ni mada tata ambayo imesumbua ulimwengu wote, makanisa yote, wasomi na watu wa kawaida na wasio wa kawaida mpaka sasa. Mimi ni nani hata nikaweze kulifumbua fumbo hili au mafumbo madogo madogo yanayoambatana na kulifanya fumbo hili liwe kubwa sana? Ni Mungu peke yake ndiye anayeweza, na kwa sababu ni mapenzi yake ya kwamba majibu yapatikane, maombi yako yatawezesha majibu kupatikana. Na Mungu akubariki. Asante.